Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Jina langu ni Dedan Mungai. I'm the group general manager for TechPlane, ambao ni technical partner wa Wasafi Bets.
Okay, tulikuwa tunataka tufahamu kwanza, hongereni kwa tukio hii na hiki ambacho mmekizindua. Najua Tanzania ni sehemu ambapo sahihi zaidi kwa sababu kuna wadau wakubwa wa michezo sana. Mwitikio mkiangalia mkipima wa Kenya na wa Tanzania kwenye mwitikio wa kimichezo, nguvu iko wapi sana sana mnaona?
Nasema tunaambatana, yani ile kwa kimombo tuko neck to neck, eh? But nikiangalia for the love of the game, kwa kweli Tanzania kidogo kuna hatua mbili tatu mko mbele yetu kidogo. Hizi siku kadhaa nimekaa hapa as we've been planning the event with Platinum, na hizi siku zote tumekuwa tukiplan platform na Platinum. I can tell kidogo kuna love fulani ya sport ya game ile mko nayo hapa ambayo ni kubwa sana. I look at Simba and Yanga na mmewapatia national level coverage. It's like ni timu mbili binafsi, but when you look at them it's like they're the national teams. So it's like Tanzania has two national teams. So when I see the love of the game that is in Tanzania, makes me think kidogo kuna step mbili tatu tuta catch up na nyinyi.
Umepata muda mrefu sana kuongea pale jukwani. Tungetaka kufahamu uhusika wako moja kwa moja kwenye Wasafi Bet.
First of all, Diamond Platnumz is a friend of TechPlane. TechPlane ni kampuni ya technology ambayo inasaidia na kusupport Wasafi Bet, and we are partners in the betting industry. So for us it's also a very big part in being a shining light for Diamond and Wasafi Bet, kuwapatia advice, this is how the betting field is, hivi ndio watu wanafaa kuwekeza, kusaidia monitoring risk. Yani tuwakuja as a friend ule kusaidia kumshika mkono, kwa sababu kidogo we have a bit more years experience in this field.
Maswali ni mengi kidogo kwa Wasafi Bet juu ya umiliki na shareness. Nyie bila shaka mna share hapa.
Hizo I don't want to say ni more of confidential, you'd understand why sitaki kusema, but kwa kweli we are friends of Wasafi Bet.
Lakini bila shaka mnahusika hapo kwenye share.
We are friends of Wasafi Bet.
Maana inasemwa wawekezaji wakubwa katika Wasafi Bet ni wa Kenya, na nyinyi tulivyoona pale kasema bila shaka na nyinyi mtakuwa mnahusika.
Mbona mnafikiria wawekezaji wakubwa ni wa Kenya? Lakini kwa kweli the part ya technical support ni si wa Kenya tunamsaidia sana. Na ni kwa sababu tuko na experience. About the element of partnership, not, I mean, sorry, ownership, it's not so much a big deal for us. As for us, it's an opportunity to stand with a big brand, and the big brand in this case being Diamond Platnumz, and to even stand with a bigger brand in this case being Wasafi Bet. So kwa kwetu hiyo haina ati kitu kubwa about ownership ama nini. Kwetu is we come in as a partner and we're able to give in the support that we can.
Mmeangalia nini? Ni Wasafi inavyofanya vizuri kwa Tanzania au kuna uhitaji wa Wasafi kwa Wakenya pia?
Pale kwa speech yangu ulisikia nikisema at one point we are looking forward to Wasafi Bet becoming an international brand. So I would not be shocked if Wasafi Bet came to Kenya as a global brand and going to Uganda. Not forgetting that Diamond mwenyewe ni jina likubwa duniani kote. I think the other day kuna time ulimwona akiperform wapi? Oh, was it in America somewhere? And the response was very big. So that tells you huu ni jamaa akachukua brand aseme anaenda nayo hata Botswana mali si investors wengi huenda, watu wataipenda because they already love Diamond. So akienda aseme mimi ndo niko na hii brand, people will attach their love of the brand to him.
Betting kampuni zimekuwa nyingi sana, bila shaka kwa sababu kumekuwa kuna mwitikio mzuri huo. Mnafikiri hii itakuwa ni suluhisho zuri sana kwa vijana katika kupata ajira ama patakuwa pana kuwalegeza tu kutokufanya mambo mengine?
Kwa kimombo wanasema it's a double edged sword. Kwa kweli ukiwa na kisu kwa nyumba unaweza kitumia kufanya mazuri ama mabaya, si ndio? So as we know, at the end of the day it is a source first of all ya ajira kwa watu wengi sana in the country. Other than that, umesikia kuna commitment nyingi sana Diamond mwenyewe ametoa za atakavyosaidia watu wengi sana, kama ni wamama kuwapatia aprons ama vile miavuli ya kukinga jua akifanya biashara, ama ni kusupport football teams ama kusupport jogging clubs. So The CSR elements za kubuild society ni mingi sana. On the flip side of it pia ukiangalia on the platform watu wako na opportunity ya kushinda wengi sana and at a very good rate. The beauty of it is we know and we've advised Diamond to ensure that ana stick kwa ile kitu inaitwa responsible gaming. Na responsible gaming masharti hayo yanasaidia watu ku ensure that they don't get into the negative side of gambling. So tunajua it's a double-edged sword, yes, but we are 100% sure that the bigger part of it is for the good and not the bad.
Mwitikio wa michezo kama hii Kenya ukoje?
Mwitikio wa mchezo kama hii unakubalika sana Kenya. We do have many regulations, mikakati yako. Mikakati mingine ni very strict, mingine si strict. But as an industry, we are very welcome to the governing of the government. We are very welcome to the principles the government give us to operate within. Kwa sababu tena ukikosa boundaries watu mara nyingi hupotea. So mwitikio upo Kenya from the masses and even from the government, and the government pia ina support sana. So we are also very honored that Diamond invited us to be part of this event. Na tunaomba pia mwitikio tu hapo uendelee na watu waendelee kuwa very responsible in gaming.
Betting ya Wasafi itaishia hapo hapo kwenye kupata mkwanja ama mna malengo gani zaidi kwenye kampuni hii ya kubeti?
I think Wasafi Bet is a brand by itself, and I believe tumeona Diamond amefanya kazi kubwa sana kulead Wasafi as is. Kufika pale iko yeye mwenyewe, Diamond Platnumz is a big name. Mwenyewe amelead Wasafi imefika pale iko. So the management of Wasafi is basically under himself. And I'm sure hata ukimwangalia mwenyewe umeona ni mwanabiashara ako na hekima sana. So tunajua even other than being a partner to advice, yeye mwenyewe anajua pale anataka kuproject kampuni iende. And anyway, we are just a stone thrown away. When he needs advice, we are there and we are here to stand with him.
Bado kumekuwa na kizungumkuti, mashabiki wengi wanapenda kubeti na kushabikia soka, lakini vilabu vyenyewe vya Afrika Mashariki imekuwa ndivyo sivyo. Hivi karibuni ni Simba tu katika nchi za Afrika Mashariki imekuwa ikifanya vizuri katika bara hili la Afrika. Unaona wapi Kenya, Uganda, Tanzania kwa ujumla, vilabu na michezo ya soka katika ufalme huu wa soka Afrika?
I believe everything is a process. Utasema tu kwa kweli, wanavyosema wa kizungu, Rome was not built in one day. Zile struggles ziko kwa football, kwa vilabu tofauti, hizo struggles ziko, we might not wish them away. We won't get the solutions overnight, lakini tunajua the moment we come together as an industry, soccer, under the government policies of whichever individual country, when ni Kenya, Uganda, Tanzania, bora tuko under the guidelines na support iko kama sasa wawekezaji na mafans, utapata streamlining ya hizo club imeanza kuingia. The moment clubs zinajipa nguvu kwa sababu ya fans na watu kutokezea na the love of the game, unapata pia sa policies zinaanza kuwa improved. For sure, where there is interest is where policy is directed. So I'm sure the more we project interest, sisi wenyewe, mimi na wewe na any other fan wa any other club, be it in whichever country, the moment tuna project interest, society nayo inarudi inajiletea policy yenyewe, society and government together. So I think it's a process, na bora tumecommit to the process, government yenyewe itakuja itusaidie na policy.
Matokeo ya kupenda sana mpira Kenya imeonekana ni yako very negative, watu wakiwa wanajiua sana huko, tukisikia hususan mashabiki wa Arsenal. Hali ikoje huko ushabiki wa soka nje ya mipaka Afrika Kenya? Mbona mnakuwa hivyo?
Hiyo mostly unapatanga hiyo, unapata hizo ni stories za mtaani, lakini ni Arsenal inapigwa tu. Sijui mbona tunaonea watu Arsenal. Na hii swali ni kama unajua, watu Arsenal sijui tunaulizwa nini. But Vibaya sana.
Wewe mwenyewe pia ni Arsenal. Sasa umeona Wakenya wengi ni Arsenal.
But in real sense, hapo ndo inaleta back, it tells you vile tu kwa ameanza, the love of the game, ile passion watu wako nayo ndo ina drive watu wanavuka mpaka huo. Lakini we go back to telling everyone in society, hata si industry pekee ya wekezaji, platforms, jukwaa za wekezaji za betting, lakini inaenda tu, it boils down to the society. We have to support each other to the point where ukiona huyu mtu amekuwa a bit excessive, ati timu yake imeshindwa anajiua, that goes back to society, hata si industry, because sisi wenyewe, I'm your keeper, you are my keeper, we should be your brother's keeper. So ukiona mtu anaenda hiyo direction, it's up to us as a society to come and help this person. Then again, usisahau kuna kitu kinaitwa mental health. Recently we saw there is mental health Day in the world. I think also that takes the next step. I mean, how in society, how mentally healthy are we? And that boils down to this situation, because a mentally healthy person won't commit suicide for any reason. Lakini unapata sana sana ni kwa sababu ya situational aggressions. Not necessarily because of the game or the platform, but ni situational too.
Tumalizie ya mziki. Unasikika sana mziki Wasafi Kenya?
Sana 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 sana. I can tell you for sure, Mbagala na nitarejea hizo wimbo unazijua word for word. So be sure, bongo inasikika sana Kenya sana. In fact, I think bongo inasikika sana Kenya zaidi kuliko mnavyo nyinyi sikiza Kenyan music huku. And maybe if you Google, ukiangalia YouTube utaona the rate at which Kenyans are searching for bongo music is almost, we are close to vile mnazo search nyinyi wenyewe. So bongo inatambulika sana Kenya. We love Tanzania music. And anyway, we are brothers, so why not?
Shukrani sana brother.
Shukran, have a good one. Haya.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.